Kumi mayai yangu na kaangiaga chipsi. Siwezi kutoa hii mimba. Sawa. Kwanza nataka niifanye kuwa kitega uchumi changu. Sawa. Yaani nitapambana nihudumie hii mimba mpaka najifungua.
Shikamoo Dominic baba. Umejua kutupa content ya mwezi mzima.
Yaani Dominic ananifukuza mimi chumbani kisa Nina.
Dominic hawezi kufanya hivi kama hajui madhara yake.
Nimekuleta uishi kama chaguo langu.
Mimi nilitoka toka asubuhi, sasa hivi ndo narudi. Kuna tatizo lolote?
You know it's not bad to have a guest, eh? But it's not good to hide your guest.
Yeah, I understand. But simfichi.
Lakini kilichotokea leo, huu ni ujumbe tosha.
Ujumbe kwangu au kwa mamake?
Between the hearts, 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 between the hearts.
Dominiki kashafondwa amechochwa na mapenzi. Dominiki, Brina, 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 Nina yeye. Sonia, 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 Sonia. Brina, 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 Nina yeye.
Shikamoo mama.
Between the hearts, between the hearts, between the hearts, between the hearts, between the hearts.
Umesalimiwa mama?
Oh, maraba mwanangu. Karibu.
Asante mama.
Kabla ya mambo yajaenda mbali sana, naona tunawatambulishe mgeni wetu kwa leo. Anaitwa Brina. Huyu ndo mwanamke mrembo ambaye anatarajia kuwa mke wangu hivi karibuni.
Karibu nyumbani mwanangu.
Asante mama.
Dominic, mbona kama utambulisho wako umekuwa mfupi sana?
No. Sio kwa ufupi. Mimi naona nimekiongea kila kitu ambacho kilihitajika nizungumze.
Sio shida sana, lakini kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba, basi nitaendelea pale ulipoishia. Na kila mmoja hapa angetamani kujua anashiriki chakula cha jioni cha leo na nani, si ndio? Umesema
Anaitwa Brina ama Brina Queen.
Brina, mimi ndio mama wa Dominic. Na huyo anaitwa Sonia.
Oh, na, na.
Ni mke mtarajiwa wa Dominic.
Mama,
Chumba wake.
Oh, na, na.
Stop it.
Tunaweza kuendelea kula. Yeah, enjoy your dinner. Umenizalilisha mbele ya watu wangu.
Hapana mama. Mimi nilikuwa najitambulisha tu.
Yaani kujitambulisha, unamleta mezani mwanamke na kumuita ni mke wako? Hata hujaniandaa. Yaani mimi ni wa kunipa taarifa kama unavyoweza kuwapa mamaid humu ndani?
Mama, kumbuka lakini nilikwambia kwamba wakati wa dina nitamtambulisha. Ubaya ni nini hapo?
Unajua chochote kuhusu familia yake?
Hapana, sijui chochote kile.
See how nonsense you are. Yaani hujui familia yake, unamleta mtu na kumuita ni mke wako. Unajiona uko sawa wewe?
Mbona hata mimi mwenyewe sijui kuhusu baba yangu.
Dominic.
Hapana mama. Hapana. Hilo swali lako ndo limepelekea haya majibu.
Kwa hiyo Dominic, kuto kumjua baba yako umechukulia sasa kama fimbo ya kunichapia mama yako, si ndio?
Ninakuonyesha kwamba kuuliza mtu alipotoka ni anasa ambayo sio kila mtu anayo.
Kwa hiyo Dominic, unanilipiza kwa sababu humjui baba yako, si ndio?
Hapana mama, hapana. Ila umenifundisha kuwa sio muhimu sana mtu kujua kuhusu familia yake.
Mimi ni mama yako.
Wewe ni mama yangu, lakini sasa nimeona ninatakiwa kutengeneza familia ambayo ninaielewa mwenyewe.
Dominic, uamuzi wako utakuwa na gharama kubwa. Itakugharimu. Huyu msichana ni nyoka tena mwenye sumu kali. Atakuletea vita na baadaye atakung'ata hata wewe mwenyewe.
Mama, vita ilikuwepo hata kabla Blina hajafika hapa.
Pole sana shoga yangu. Najua haikuwa rahisi.
Pole na kwako pia. Maana sisi sote tumetupwa nje. Ila kwangu nimeshazoea maisha kuniweka pembeni siku zote.
Ninavyomuona huyu Brina amekuja kuchukua kila kitu kwenye maisha ya Dominic. Na tusipofanya chochote mapema.
Tusipofanya chochote, mimi na wewe hatuna lolote la kufanya pamoja, Nina.
Sonia, mimi na wewe leo hii wote tumetupwa nje ya mchezo.
Nina, huruma yako inanuka mikakati. Hivi, ngoja kwanza nikwambie au nikuulize swali. Hayo yote unataka tufanye ni kwa ajili yangu au kwa ajili yako wewe? Maana najua fika hata wewe ulikuwa unampenda Dominic. Nijibu kwanza. Huna majibu eh? Nisikilize nikwambie sasa. Mimi ni mwanamke wa Dominic mbele ya hii familia. Na wewe ni siri yake tu anayoificha. Na huyo Brina ni ukweli mpya uliokuja ndani ya hii familia. So, kila mtu atafuata hatua zake mwenyewe na kwa maslahi yake mwenyewe.
Okay. Basi sawa. Kama umeamua hivyo, mimi naona hii vita iwe ya kimya kimya.
Kaka Dominic.
Unasemaje Anabella?
Samahani kaka Dominic. Nilitaka kukwambia jambo kabla hujaondoka.
Okay. Sema haraka haraka, nataka niwahi.
Hapa si mahali salama pa kuzungumza yote haya.
Anabella, kuna tatizo kwani?
Sio tatizo kaka Dominic, ni ukweli fulani.
Kama kuna tatizo lolote niambie Anabella.
Ni ukweli ambao unastahili kuambiwa lakini hauambiwi.
Basi mimi nitatafuta muda, usijali. Nitakupangilia tuone time nzuri. Tutatoka tutazungumza.
Sawa kaka Dominic, asante, nimekuelewa.
Je, fungua geti hapo mwana.
Anabella. Ehe. Unaona hapo ndo kulikuwa na kikao cha dharura eh?
Je, acha kuniharibia furaha zangu. Sijui kama unanielewa.
Wewe Anabella, mbona unanichanganya? Furaha gani unayozungumzia wewe? Wakati nimesikia hapa bosi kaondoka, sura yake imebadilika kama hali ya hewa ya jijini Dar.
Je, acha kujifanya unaona sana bwana.
Anabella, sikia. Haya macho ni kama CCTV kamera ya mtaa mzima. Naona kila kitu hadi kisichopita getini. Haya, ulikuwa unamwambia nini bosi hapo?
Nilikuwa nampa maji.
Maji. Maji gani hayo wakati bosi anaonekana ameondoka hapa bila hata kuaga?
Je, kila mtu anajua jinsi ya kuikata kiu yake upo? Ushindi mzuri hauhitaji wala makofi. Unajitangaza wenyewe, umesikia ba mtu?
Nipo hapa kushuhudia historia. Yaani Anabella aviangushe vichwa vitatu vya humu ndani. Najisaidia mafungu mafungu mpaka Kigamboni.
Nataka kujua lengo ni nini.
Sasa unawezaje kuongea ukiwa kwenye hali kama hii? Kaa chini tuzungumze. Unajua sio jambo dogo. Relax basi.
Mbona kama unanichukulia unaniweza sana Muna? Mimi hapa nikibadilika na kuwa kiumbe cha ajabu na cha tofauti hakijawahi kutokea kabisa. Emsema, una shida gani?
Shika.
Nini hiki?
Hujui kwa nini?
Sasa kama ningekijua nisingeuliza kama nakijua. Tamani kakuuliza hiki ni nini?
Okay, ni hivi. Hicho ni kipimo cha mimba. Na hiyo mistari miwili unayoiona inamaanisha kwamba mimi ni mjamzito. Vipi, unashangaa nini? Siku ile nilipokutana na wewe wakati tunafanya tendo la ndoa, nilikuwa na siku moja tu toka nitoke kwenye siku zangu za hatari. Kwa hiyo ulivyonigusa tu imo.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hiyo mimba ni ya kwangu.
Wewe baba vipi? Yaani kusoma ujui hata picha ikushinde. Sikiza nikwambie, acha ubabaifu. Huu ujauzito ni wa kwako.
Hapana. No, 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 no. Muna, siku moja, mara moja. Leo hii unaniambia una ujauzito wangu. Kwa hiyo unataka kuniuzia mimi mbuzi kwenye gunia. Nisikilize bwana. Acha drama zako.
Hivi unakisikia unachokiongea Dominic? Ha? Mimba inaingia kwa dakika chache tu. Nini siku moja? Siku moja kabla ya kukutana na wewe, nilikuwa na miezi 6 sijakutana na mwanaume. Kwa hiyo tu nilipokutana na wewe, na mimi nilikuwa na kiu kufanya mapenzi.
Muna, mimi sikukuanza, kumbuka. Mike ndo aliyokusogeza karibu yangu. Alafu unajua wewe sio vitu vyangu kabisa.
Kwa hiyo Dominic, wewe ni mtoto mdogo si ndio? Kwa hiyo akili zako unashikiwa na Mike. Na mbona wakati mziki unapigwa ulikuwa unanibambia tena kwa mbwembwe zote, acha kucheza na akili yangu. Hii mimba ni yako Dominic.
Muna, tafuta wa kumpa huu ujauzito wako. Mimi sio fara. Unanichukuliaje? Unanichukuliaje bwana?
Maliza maneno yako yote, chonga sana, lakini mwisho wa siku unatakiwa kulea ujauzito wako.
Nataka nikusaidie kitu Muna.
Kitu gani?
Nataka nikupe kiasi chochote kile cha fedha uweze kutoa huo ujauzito. Na hii nafanya kwa sababu ya kukusaidia wewe mwenyewe. Kwa sababu umebeba mimba na ulibeba mimba katika mazingira hatarishi sana.
Siwezi kufanya huo ujinga Dominic, sawa? Nimesubiri sana hii siku. Sawa? Leo hii nije kutoa mimba. Kwa sababu gani? Marafiki zangu wote wana watoto kasoro mimi. Alafu leo hii nitoe mimba? Hapana, siwezi kuchezea shilingi kwenye shimo la choo. Hapana. Hii mimba utaelea vizuri tu.
Sasa unazaa sawa, sikatai. Baba huyo mtoto unamjua?
Baba mtoto ni wewe Dominic. Tena usinichanganye kabisa. Yaani mimi ni mkorofi kuliko hata unavyonizania wewe. Hii mimba nitazaa na mtoto utamlea.
Hapana, hapana. Sio rahisi hivyo unavyochukulia.
Kwenye hili mimi nimeshika mpini, wewe umeshika makali. Kuwa mstaarabu Dominic, na mimi niwe mstaarabu. Kwa sababu mwenyewe shai inaliweza vizuri tu.
Kwa hiyo unataka kwenda kumwambia mama, sio? Utapata faida gani sasa?
Faida ipo tena kubwa sana.
Kwa sababu nitaenda kujitambulisha mwenyewe tena vizuri kuliko hata ungenitambulisha wewe. Kwa hiyo kafikiria ili tumalize jambo kiustaarabu.
Habari za asubuhi. Nzuri madam. Shikamoo mama.
Marhaba.
Kwa usiku mmoja tu lakini nimeweza kuona nyumba yenu ina utulivu sana.
Utulivu na amani vinatengenezwa tena kwa gharama kubwa sana mwanangu. Hicho ndio kitu cha kuzingatia. Amani na utulivu ya humu ndani inatakiwa kuendelea kuwa hivyo.
Mama, mimi siwezi tena kuendelea kuishi hivi.
Unamaanisha nini?
Nyumba hii imejaa vitu ambavyo sivielewi mama.
Sonia, nilishakwambia hakuna matatizo yanaweza kutatulika kwa kukimbia.
Mama, sio kukimbia. Ni heshima tu mama. Siwezi kuendelea kuishi hapa mama.
Hapana. Hii nyumba bado ni ya kwako. Usiruhusu panya yoyote akutawale humu ndani.
Lakini mama, ndio yanaendelea sasa.
Kinachotokea ni mabadiliko mwanangu. Na mabadiliko hayaondoki kwa kukimbia. Utakuwa na mimi chumbani kwangu kuanzia leo.
Sawa mama. Lakini sihitaji tena kulala chumbani kwa Nina.
Ana! Ana!
Yes madam.
Peleka begi chumbani kwangu. Na kule chumbani kwao hakikisha kila kitu ambacho ni cha Sonia ameshia chumbani kwangu.
Sawa madam.
Between the hearts, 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 between the hearts.
Dominiki kasha fondwa amechotwa na mapenzi. Dominiki, Brina, Brina, Brina.
Brina, Nina yeye. Sonia, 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 Sonia. Brina, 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 Nina yeye.